إنما الأعمال بالنيات.
Nausia nafsi yangu na nausieni nyinyi tujipambe na sifa ya takwa. Na mtu huwa na takwa kwa kufuata maamrisho ya Allah na kwa kuepukana na makatazo yake na kwa kumshukuru kwa neema zake. Atakayekuwa na takwa ameahidiwa mafanikio hapa duniani na pia kesho akhira. Ayuha alahibba, khutba yetu ya leo tutaangazia hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni wasia ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimpatia kijana mdogo. Japokuwa wasia hii ilikuwa ni wasia kwa kijana, lakini wasia hii ni kwa ummatu Muhammad kwa jumla. Lakini ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimpatia wasia huu huyu kijana, au alimpatia wasia hii huyu kijana ili hali ana umri wa miaka 10. Na mwenye kufanyia amal wasia hii, basi mtu kama huyu atafanikiwa duniani na akhera. Kiasi cha kuwa ulama wanasema unapokuwa na kijana wako mdogo, mpatie wasia hii ambayo Rasul alitoa kumpatia Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Bali unapokuwa na ndugu yako au rafiki yako, mpatie wasia hii. Wasia gani? Hadithi iliyopokewa katika Musnad Imam Ahmad wa Jami'i Tirmidhi, hadith ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, yeye mwenyewe ndo atusimulia. Asema, kuntu khalfa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam na nilikuwa niko nyuma yake. Baadhi ya riwaya imekuja kwamba walikuwa wako juu ya ngamia, walikuwa juu ya punda pamoja. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akambeba Abdullah ibn Abbas, akampa nafasi, akamwambia njoka. Ibn Abbas asema Rasul sallallahu alayhi wasallam yuko na mimi na amenipatia lifti, akaanza kunizungumzisha. Akasema, ya ghulam, sikiza we kijana, inni uallimuka kalimat, mimi nitakufundisha maneno mazuri, nitakupatia ilmu, nitakufundisha mambo ambayo ukiyatekeleza utanufaika duniani na akhira. Qala inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhak, ihfadhillaha tajidhu tijahak, wa idha sa'alta fas'alillah, wa idha ista'anta fasta'in billah, wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. حديث صحيح. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, ar-Rasul ikiwa niko nyuma yake akanizungumzisha na kunipa wasia, akamwambia, ya ghulam, sikiza we kijana mdogo, inni uallimuka kalimatin, mimi nitakufundisha elimu na kuna maneno nitakayokufundisha, naomba uyasikize vizuri kwa umakinifu. Ihfadhillaha yahfadhak, mhifadhi Mwenyezi Mungu na Allah atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tijahak, mhifadhi Mwenyezi Mungu na utamuona yuko mbele yako. Wa idha sa'alta fas'alillah, ikiwa kuna jambo wataka na wataka kuuliza, basi anza kumuuliza Mwenyezi Mungu kabla hujamwendea mwingine, na umuulize Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ikiwa wataka usaidizi muombe Allah kusaidie katika mambo yako. Wa'lam, jua ya kwamba anna al-umma, lau umma, viumbe wote umma tutakusanyika pamoja, lau ijtama'at, wakikusanyika, ala an yanfa'uka bi shay'in lam ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawezi kukusaidia kwa jambo lolote isipokuwa lile ambalo Allah ametaka usaidike. Lau watu wote watakuja hapo wasema hebu tumsaidieni huyu kijana, hawezi kukusaidia mpaka Allah atoe ruhusa. Kisha wabilaks, opposite yake, walau ijtama'u ala an yadhurruka bishay'in lam yadhurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk, na lau watu wote watakusanyika umma wasema huyu ngoja tutamtia adabu, huyu ngoja tutamua, huyu tutamaliza, Allah subhanahu wa ta'ala mpaka atoe ruhusa hawezi kukudhuru wala kukufanya lolote. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, na ujue ya kwamba kila kitu Mwenyezi Mungu ashapanga, na pia kartasi iliyoandikwa mipangilio ya wanadamu na viumbe ishakauka, haiwezi kufutwa. Hadith adhim. Tuifafanue hadithi hii. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anaposema ihfadhillah, mhifadhi Mwenyezi Mungu, je, inamaanisha nini? Je, inamaanisha kama vile unavyojihifadhi vitu vyako? La, Allah hahitaji kuhifadhiwa hivyo, bali yeye ndo mwenye kuhifadhi. Fallahu khairun hafidha. Lakini ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anapotoa wasia anaposema ihfadhillah yahfadhak, ihfadh hududahu wa huquqahu wa awamirahu wa nawahihi, hifadhini mipaka ya Mwenyezi Mungu, hifadhini maamrisho yake, hifadhini makatazo yake. Hivyo ndo inavyokusudiwa ihfadhillah. Hifadhini yale Mwenyezi Mungu aliyoambia muyahifadhi, yale ambayo aliyokataza pia muhifadhi, muepukane nayo, na mipaka Mwenyezi Mungu ameweka musivuke, hifadhini mipaka muliowekewa. The boundaries that Allah has set, do not cross them. Hiyo ndo maana ihfadhillah. Na mtu anapotaka kuhifadhi au kufuata wasia huu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ihfadhillah, basi ukisema basi mimi kuanzia leo nimeamua kuhifadhi na kutafuta na kufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaanzia wapi? Basi ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipotoa mwongozo akasema ihfadhillah yahfadhak, ulama wakaanza kutoa orodha ya mambo ambayo lazima muyahifadhi. Ulama wakataja wakasema, min a'dhami ma yajibu hifdhuhu min awamiri llahi as-salah. Kama kuna jambo mtu atakana hifadhi ni kuhifadhi swala, kuchunga swala. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atuambia hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini hizi swala tano, muzilinde, musiachezee. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika sifa ya watu wa janna, miongoni mwa sifa ambazo wako nazo ni kwamba wanahifadhi swala. Allah subhanahu wa ta'ala asema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na hao katika sifa ambao qad aflaha almu'minun, waliofanikiwa katika waumini, miongoni mwa sifa zao ni kwamba wanahifadhi hizi swala, wanahifadhi swala kwa wakati, hawacheleweshi wala hawapitishi swala, hawaswali baada ya wakati kutoka. Ikiingia wakati moja kwa moja shaswali. Hii ndo sifa ya watu wa peponi, na wanahifadhi swala. Kando na hayo, wanahifadhi swala kwa wakati, kadhalika wanahifadhi tahara, hawaji kuswali ili hali hawana udhu. Wanahifadhi swala kwa sharti zake, wanahifadhi swala kwa arkan, wanahifadhi swala kwa wajibat. Yote haya wanahifadhi hizi swala. Katika sifa au katika mambo ambayo twatakana tuhifadhi, mu'min daiman awe na tahara, uwe na udhu wako every time. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam awasifu wale ambao wako katika hali ya usafi every now and then. Qala sallallahu alayhi wasallam, wala yuhafidhu ala alwudhu'i illa mu'min. Ukimwona mtu yahifadhi udhu kila saa na udhu wake, ikivunjika kidogo au ikiwa udhu umetenguka, mbio yuenda yatawadha tena, cause hataki kukaa bila udhu. Akienda kitandani yuingia kitandani ili hali ana udhu. Na mwenye kuhifadhi tahara na udhu ni mu'min. Na katika malipo ambayo Allah humjalia mtu anapolala na udhu ni kwamba Mwenyezi Mungu humshukisha malaika anapolala kumlinda. Ayuha alahibba, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tuhifadhi na ametuamrisha katika Qur'ani ni kuhifadhi viapo vyetu. Viapo bimaana the oath that you've taken. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wahfadhu aymanakum, ilindeni na muhifadhi viapo vyenu. Ukisema wallahi nitafanya jambo fulani, timiza. Wahfadhu aymanakum. Kando na hayo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha tuhifadhi vichwa vyetu, tusimsujudie mwingine kando na Allah. Na yaliyomo ndani ya vichwa nayo ni macho, kadhalika midomo na ulimi.
Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam atuhusia sema tuhifadhi tumbo zetu na yale ambayo yanaingia ndani ya tumbo. Katika hadith siku moja Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa na masahaba, kama ilivyokuja katika hadithi alladhi akhrajahu Imam Ahmad fi musnadi wa hasanahu al-Imam al-Albani rahmatullahi alayhi, asema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala dhata yawmin li ashabihi istahyu min Allah haqqa al-haya. Siku moja Rasul sallallahu alayhi wasallam aliambia masahaba zake, hebu muoneeni haya, muonee Mwenyezi Mungu haya kama vile anavyotakana kuonewa haya. Masahaba ridwanullahi alayhim wakasema, qalu inna nastahi min Allah ya nabii Allah walhamdulillah. E Mtume Mwenyezi Mungu, sisi alhamdulillah tumuonea haya Mwenyezi Mungu. Kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema, qala laysa dhalik walakin man istahya min Allah haqqa alhaya falyahfadh ar-ra's wa ma wa'a, ar-ra's wa ma wa'a, وليحفظ البطن وما حوى وليذكر الموت والبلى ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة. Mwenye kutaka kumwonea haya Mwenyezi Mungu vile inavyotakikana, basi afanye mambo haya, ahifadhi kichwa chake, wama waa, na yale vichwa yaliyobeba, na yale ambayo yaliyozunguka kichwa. Yani kichwa chako hifadhi, usimsujudie Mwenyezi kando na Mwenyezi Mungu. Na yale ambayo vichwa vilivyobeba nayo ni macho na masikio na pia midomo. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. You'll be asked about what you've been watching. You'll be asked about what you've been listening to. You'll be asked about what you uttered. Zote haya utaulizwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, be careful, lindeni kichwa na yale ambayo kichwa kilichobeba. Kisha akasema salawatu rabbi wasalamu alayhi, walihfadh albatna wama hawa, ahifadhi tumbo yake na yale ambayo yanaingia ndani ya tumbo. Tumbo, mtu asiwe ni mwenye kutoka nje uchi akaonesha tumbo yake na uchi wake. Na twajua ya kwamba katika aibu, katika mahali ambapo Muislamu atakana ajifiche ni katika aura yake na sehemu inayokaribia katika tumbo na vitovu. Mtu awe yuko katika hali ya kujihifadhi kila wakati, aura yake isionekane. Katika hayo ambayo pia atakana tuzingatie ni yale ambayo yanaingia ndani ya tumbo. Ndipo ulama wanasema hifdhul batni wa ma hawa yatadhammanu hifdhul batni min idkhali alharami ilayhi min almaakil walmasharib. Usiingize kisichokuwa halali ndani ya tumbo yako, sawa niwe ni maakil kinacholiwa au masharib kinachokunywa au kinachokunywa. Yale ambayo atakana mujilinde ni kwamba ni tumbo na yale yanayoingia ndani. Usile kisichokuwa cha halali. Mathalan, ukala nyama ya nguruwe si halali, au ukala nyama mnyama aliyechinjwa ambaye hakuchinjwa kwa njia ya kisawasawa, amepigwa mawe akafa, ama akapigwa gun kwa kichwa, mkaenda mkala nyama hiyo, na nyama ni haramu, lazima chinjwe kisawasawa. Au mukala chakula ambacho ni haramu asili yake, kama vile nguruwe, au mukanywa maji, lakini maji hiyo japokuwa ni halali, umeiba maji hiyo, ama chupa hiyo ya juice umeiba, umekula haramu, japokuwa asli ya ile maji au asli ya kinywaji ni halali, ni juice, ni mango, lakini unapochukua kisichokuwa chako inakuwa ni haramu. Basi Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, chungeni tumbo zenu na yale ambayo mnayotia ndani ya tumbo zenu. Katika njia ya kumhifadhi, katika mambo ambayo tutakana tuhifadhi, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amewaahidi watu wawili janna, wenye kuhifadhi viungo viwili, kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhutubu an-nas wa huwa yaqul ithnani yadkhulani al-janna, watu wawili wataingia katika pepo. Man hafidha ma baina lihiyaihi wa rijlaihi, yule ambaye atakayehifadhi ma baina lihiyaihi. Lihiyaihi ni hii mfupa ambapo lihya madevu inatoka. Kwa hivyo lihiyaihi ni hii na hii, upande wa kulia na kushoto ni mbili, yaliyomo katikati ya hizi mifupa miwili, bimaana ulimi, Lisan, na yaliyomo katika baina miguu miwili nayo ni tupu. Mwenye kuhifadhi tupu yake na mwenye kuhifadhi ulimi wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala amewabashiria kwamba wataingia janna kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa unapohifadhi amri ya Mwenyezi Mungu kwa kufuata yale aliyokuamrisha na yale aliyokukataza pia ukaepukana nayo, na mipaka aliyokuwekea hukupita, basi inakuja sehemu ya pili, malipo ambayo Allah atakupatia. Ihfadhillaha yahfadhak, na Allah atakuhifadhi na wewe. Ulama wakajibu, ihfadhillaha yahfadhak, vipi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi na wewe, atakulinda? Mwenyezi Mungu atakulinda kwa njia mbili na wewe. Njia ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukulindia mambo yako, atakulindia mwili wako. Allah atakuepusha na maradhi, Allah atakuepusha na majeruhi. Waenda wacheza mpira, Mwenyezi Mungu atakulinda, mguu hauvunjiki, kwa sababu umehifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu na Allah yukuhifadhia mwili wako. Mmoja katika wema aliyotangulia alikuwa na umri miaka 100, akaonekana akiruka juu ya mti mpaka watu wakashangaa, wewe si mzee, una umri wewe, vipi umepata nguvu namna hii? Akasema, hivi viungo tulizihifadhi tulipokuwa wadogo kutokana na maasiya, tulipokuwa watu wazima Allah akatuhifadhia na sisi. Wataka afya katika mwili, hifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu, Allah atakulipa, atakuhifadhia mwili wako, atakuhifadhia mali yako, atakuhifadhia watoto wako. Kama mmoja anavyosema Umar bin Abdul Aziz, al-Imam asema, ma min mu'minin yamutu illa hafidhahu Allahu fi aqibihi wa aqibi aqibihi, hakuna mu'min anayekufa ila Mwenyezi Mungu humlindia watoto wake na watoto wa watoto wake. Your grandchildren will be protected and they will enjoy life because of how good you are or how good you were. Allah subhanahu wa ta'ala bainisha katika Qur'ani yasema, wa kana abuhuma saliha. Kwa nini aya hiyo ilikuja? Kwa sababu Nabillahi Musa alayhi salam aliamrisha ahifadhi mali ya mayatima. Akaelezwa kwa nini, Allah akabainisha kwa nini akamwamrisha Nabillahi Musa hawa watoto mali yao wahifadhiwe, kwa sababu hawa mayatima baba yao alikuwa mtu mzuri, alikuwa akihifadhi mipaka ya Allah, na Allah jalla fi ula akajalia kwamba atamhifadhia dunia yake, atamhifadhia mwili wake, na baada yeye kufa atamhifadhi watoto wake. There are some people, they're enjoying life in this world. And one of the main reasons why they're enjoying life and Allah is protecting them from calamities is because of how good their fathers and their grandparents were. They were righteous men. Ihfadhillaha yahfadhak. Mwenyezi Mungu atakuhifadhia mali yako, atakuhifadhia mwili wako, atakuhifadhia watoto wako, atakuhifadhia familia yako. Mwenyezi Mungu atakuhifadhia mambo yako yote. Lakini hii ni sehemu moja peke yake. Katika malipo yengine, aina ya pili ya Allah kukuhifadhi, ulama wametaja aina mbili. Aina ya pili, ihfadhillah yahfadhak, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ulama wanasema alhifdhu thani huwa ashrafu an-naw'ain, na hifdhi ya pili ndo bora zaidi kuliko ya kwanza. Nayo ni gani? Asema hifdhullahi lilabdi fi dinihi wa imanihi, Mwenyezi Mungu atamlinda huyu mja amhifadhie dini yake na imani yake. Je, hamuoni Nabillahi Yusuf alayhi salam alipopatikana na mitihani, akawa ni mwenye kushawishiwa na mwanamke, akafunga milango yote, wa ghallaqatil abwaba wa qalat hayta lak, akamwambia njoo. Mwanamke mrembo na kijana ambaye yuko peke yake na ni mtumwa, kijana ambaye hana mke na yeye mwenyewe ana shahwa, lakini Allah alimhifadhi, alimhifadhi kutokana na zinaa. Allah alimhifadhi kutokana na mitego aliyowekewa na shetani na huyu mwanamke kufanya machafu. Unapohifadhi mipaka ya Allah, katika malipo ambayo Allah yakulipa ni kwamba yakuhifadhia dini yako na imani yako. Qala fayahfadhu fi hayati min ashubuhat, Allah subhanahu wa ta'ala humhifadhi kutokana na mambo ambayo yatamfanya awe na shaka na dini yake au abadilishe dini yake, waliyadhu billah. Wayahfadhuhu min ashahawati almuharram au shubuhat, Mwenyezi Mungu atakulinda nayo almudilla. Wayahfadhuhu min shahawati almuharrama, na Allah subhanahu wa ta'ala atamlinda kutokana na shahwa, matamanio ya nafsi.
Yale ambayo nafsi anayotamani katika machafu na maovu, kuiba, kuzini, kuua, Allah atamhifadhi kutokana na mambo shari ambayo nafsi inataka. Na juu yake wayahfadhuhu inda mauti fayatawaffahu ala al-iman, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamhifadhi huyu mja mpaka kufa kwake, atakufa katika sirat al-mustaqim. Si kila mtu ameahidiwa atakufa katika sirat al-mustaqim, lakini katika sababu ya Mwenyezi Mungu kukufisha katika sirat al-mustaqim, ukakufa katika imani na takwa, ukakufa katika njia ya Uislamu, kisha mwisho wako ukaingia peponi, ni malipo Allah atakupatia pindi wewe hapa duniani unapohifadhi mipaka ya Allah. Ihfadhillaha yahfadhak. Kando na kupata hifadhi ya Mwenyezi Mungu, kuna malipo nyingine unapohifadhi maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ihfadhillaha yahfadhak, ihfadhillaha tajidhu tijahak. Hifadhi maamrisho ya Mwenyezi Mungu, hifadhi makatazo ya Mwenyezi Mungu, hifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu. Malipo nyingine tajidhu tijahak, Mwenyezi Mungu utamwona yuko mbele yako. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala yuko na wewe. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Allah will be with you in every trial that you're going to go through, every test that you're going to go through, Allah will be by your side. Why? Because umehifadhi amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu kuwa na wewe na Mwenyezi Mungu kusimama na wewe ni sababu kubwa wewe kupata taufik. Unapodhulumiwa na ukataka nusra ya Mwenyezi Mungu, unapohifadhi mipaka ya Allah, Allah yukunusuru. Unapohifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu yakusaidia. Unapohifadhi mipaka ya Allah, hakuna hatua unachukua katika maisha ila Mwenyezi Mungu hukupatia mafanikio. Are you seeking success? Are you seeking success in this world and the hereafter? Basi chunga mipaka ya Allah. Ihfadhillah tajidhu tijahak, utamwona Mwenyezi Mungu uko mbele yako amekushika mkono. Na Allah akikushika mkono, basi watu wasishangae namna utakavyobarikiwa katika maisha yako. Ihfadhillah tajidhu tijahak. Kisha ikaja wasia, wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Kisha mpatia wasia mwingine. Kuna jambo wataka, kuna usaidizi wataka, anza kumwomba Mwenyezi Mungu, anza kutafuta msaada kutoka Mwenyezi Mungu. Usiwakimbilie viumbe. Allah is telling a 10-year-old child. Amwambia Abdullah ibn Abbas, if you want something, don't start with your parents, start with Allah. If you're seeking help, don't start with your elder brother, start with Allah. That is the starting point for everything. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadith ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu fi sahihi Muslim, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, idha madha shatru al-layli au thuluthahu, ikipita nusu ya usiku ama sehemu mbili, 2/3 ikipita, sehemu mbili ya usiku ikipita, the last third inapoingia, mida saa 7:30 saa 8 usiku mpaka alfajiri usiku, what happens? Qala yanzilu Allahu tabaraka wa taala ila samai dunya, Mwenyezi Mungu yaja mpaka katika mbingu ya kwanza. Fayaqul, kisha Mwenyezi Mungu husema, hal min sa'ilin yu'ta, kuna mtu ataka kitu nimpatie? Hal min da'in yustajabu lah, kuna mtu anaombi niitikie maombi yake? Hal min mustaghfirin yughfaru lah, je, kuna mtu ataka kuniomba msamaha nimsamehe? Can you imagine every night Allah is asking you that question? And he comes to the first heaven, yakuja mpaka mbingu ya kwanza. We sasa jiulize, saa 8 usiku, saa 9 usiku wafanya nini? Ndipo moja katika mashekhe asema, ikiwa una shida na hauamki usiku kumwomba Mwenyezi Mungu, basi hiyo kweli si shida, haikusumbui. Lakini kama kweli inakusumbua, utaamka usiku wakati ambapo Allah auliza maswali haya matatu: hal min sa'ilin yu'ta, kuna mtu ataka kitu nimpatie? Hal min da'in yustajabu lah, kuna mtu ana dua niipokee dua yake? Hal min mustaghfirin yughfaru lah, kuna mtu ataka kuniomba msamaha nimpe msamaha? So if you have a problem and you don't wake up at night for it, then it's not a serious problem. Because the last third of the night is when problems are solved. If you have a big issue and you want that issue to be solved, then wake up at night. But if you're not waking up at night, it means that it's something small. Ayuha alahibba, ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam akamfundisha Ibn Abbas, kijana miaka 10, unapokuwa na shida ama unapotaka jambo, usikimbilie viumbe, usianze na baba na mama, usianze na mwalimu, usianze na rafiki, anza katika mlango wa Allah. Imam Ahmad rahimahullah alikuwa akiomba dua hii akitamani kwamba muombe Allah peke yake, asimwombe mwanadamu. Al-Imam Ahmad rahimahullah kana yaqulu fi duaihi, Allahumma kama sunta wajhi ani sujudi lighayrik fasunhu ani almas'alati lighayrik. Ewe Mola, kama ulivyonihifadhia uso wangu sijamsujudia mwingine isipokuwa wewe, basi nihifadhie ulimi wangu nisimuombe mtu yoyote kitu, nikuombe wewe peke yako. Ayuha alahibba, kisha Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutoa wasia kumweleza ya kwamba Ibn Abbas, haya mambo unaona katika dunia, baada ya kuomba dua ujue ya kwamba wanadamu hawawezi kukufaa wala kukudhuru, bali si wanadamu, viumbe hawawezi kukufaa mpaka kukudhuru. Wacha kiumbe kimoja, wote wakikusanyika, viumbe vote wakikusanyika waje kukusaidia, hawawezi kukusaidia mpaka Allah atake. Na viumbe vote waje pamoja, wasema waje kukusumbua wakudhuru, hawezi kukudhuru mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atake. Bali Mwenyezi Mungu abainisha katika Qur'ani ya kwamba hakuna kitu aweza kukupata mpaka Allah atake. Qala Allah fi kitabihi, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Nothing will happen to us unless Allah has decreed. Kila kitu shaandikwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kalamu iandike. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kalamu iandike. Awwal ma khalaqa Allahu al-qalam. Do you know that the first creation was a pen? The first creation was a pen. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha kalamu, uktub, andika kila kitu, mipangilio ya dunia vile itakavyokuwa na mipangilio ya akhira yote andika. Kalamu ikauliza niandike nini? Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha kalamu na kuipatia ilham, andika yale ambayo yatakayotokezea sasa mpaka kiyama kisimame. Ilipoandikwa kila kitu, wakakaa zaidi ya miaka 50,000, kisha ndio Allah akaumba mbingu na ardhi. Us meeting here ilikuwa ishaandikwa. Leo kukutana leo tarehe hii, siku hii, wakati huu, sehemu hii, tukutane sisi, Allah alikuwa ashaandika kabla hajaumba mbingu na ardhi miaka 50,000. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam amfundisha Ibn Abbas, rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Ile kalamu ilikuwa ikiandika kila kitu imenyanyuliwa, hakuna kitu ya kuandikwa tena. Wa jaffatis suhuf, na ile rekodi ilikuwa imeandikwa kwa wino imekauka, hauwezi kuifuta. It's a done deal. Mwenye kujua kwamba kila kitu Allah amepanga atakuwa ni mwenye kuridhia yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwandikia. Kwa hivyo ikiwa mwataka mafanikio, ikiwa mwataka kufaulu na mwataka mafanikio duniani na akhera, chukueni wasia aliyepewa Ibn Abbas, kijana miaka 10, wasia aliyepewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala nabiyil Mustafa. Ayuha almu'minun, wasia aliyetoa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kijana huyu Abdullah ibn Abbas as-sahabi al-jalil radhiyallahu anhu arda, kijana aliyekuwa na umri wa miaka 10. Alipopewa wasia huu haikuwa hasa kwa vijana, bali ni jumla kwa umma. Kurudia wasia huu tena, hii wasia kwa mara nyingine, au kusoma hadithi kwa mara nyingine, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfadhillaha yahfadhak ihfadhillaha tajidhu tijahak idha sa'alta fas'alillah Wa idha sta'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, wa law ijtama'u ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Ya ghulam, ewe kijana, chunga mipaka ya Allah, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakuchunga. Chunga mipaka ya Allah na utamwona Mwenyezi Mungu yuko mbele yako kila hatua katika maisha yako, Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Kando na hayo, unapotaka kuuliza anza kumuuliza Mwenyezi Mungu, na unapotaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu, na unapotaka usaidizi tafuta usaidizi kutoka Mwenyezi Mungu. Na ujue ya kwamba viumbe vote wakikusanyika pamoja waje kukufaa, hawezi kukufaa ila ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa ruhusa. Na viumbe vote wakikusanyika waje kukudhuru, hawezi kukudhuru ila yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia. Na yale ambayo Mwenyezi Mungu ameandika tayari yashaisha. Mwenyezi Mungu ashaamrisha, kalamu ishanyanyuliwa na karatasi ishakauka, hakuna kubadilisha. Ibadallah, inna Allaha amarakum biamrin bada bihi binafsi wa thanna bimalaikatihi alqudusi wa thalatha bikum ibadallah haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ala Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhu an-Nurayn wa Abi Sibtain Ali ibn Abi Talib. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filastin wansurhum fi kulli makan fi mashariq al-ard wa magharibiha. Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina, Allahumma aminna fi awtanina. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-jalila al-karima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salah.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.